للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd.
Naam, karibuni ndugu zetu wasikilizaji na watazamaji katika TV yetu hii, TV Africa, katika kipindi chetu cha Albayinat.
Albayinat ni kipindi cha tafsiri kwa lugha nyepesi kinachoajia kutoka katika African TV kwa kila mtazamaji na msikilizaji. Karibuni.
Na katika mwaka huu wa 1447 Hijri tutaendelea na suratu Al-An'am kuanzia aya ya 154, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifungua aya hii kwa maneno yake, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma ataina Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun. Aya hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kumpa Nabiullahi Musa alayhi salam kitabu. Kitabu hiki kimetajwa hapa, kitabu hiki na kupewa ujumbe huu Nabiullahi Musa alayhi salam baada ya kuwa yametajwa mambo kadhaa ambayo ameteremshiwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yale ambayo ameyaharamisha Allah katika umma wa Muhammad na yale ambayo ameyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala katika umma zingine zilizotangulia, ikiwa ni misingi mikubwa ya kuonyesha sheria ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na manhaji yake Allah subhanahu wa ta'ala, na hayo aliyataja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika vitabu vyake. Sasa leo hii pale anaposema thumma ataina Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana, inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungamanisha ujumbe wake kwa mitume wake yote, kwamba ni ujumbe mmoja. Yale ambayo yameharamishwa au yamehalalishwa kwa umma uliotangulia miongoni mwa umma, ikiwemo Mayahudi, ikiwemo umma wa Manasara, yote takriban yanakaribiana kwa sababu wote wametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hii Allah anaposema thumma ataina Musa alkitaba tamaman, kisha tukampa Musa alkitab, kitabu ambacho amepewa Nabiullahi Musa alayhi salam, ambacho ni Taurat, tamaman ala alladhi ahsana, ikiwa ni kukamilisha neema zetu kwa umma na kwake yeye, ala alladhi ahsana, kwa sababu ya wema aliyoutenda Nabiullahi Musa alayhi salam, wa tafsilan likulli shay, na ikiwa ni ubainifu wa kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuubainishia umma, wa hudan wa rahmatan la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun, ikiwa pia ni mwongozo na rehma ili wao waweze kuamini kwamba kuna kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufa. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Na hiki kitabu ambacho ni Qur'an tumekiteremsha kwako ewe Muhammad, hali ya kuwa ni chenye baraka, kimebarikiwa, kina khairi nyingi. Kwa hiyo fattabi'uhu, kifuateni kitabu hiki, wattaqu la'allakum turhamun, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ili muweze kurehemewa, ili mpate rehma za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. An taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna ala an dirasatihim laghafilin.
Sheikh Ali kidogo hapo
Naam.
na tamani kidogo hapa tukafanya wakfu mfupi katika kauli ya Allah, wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, kuangalia zile baraka za Qur'an hasa tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi, sababu watu mara nyingi wamefanya Qur'ani ni kitabu cha kusomea ruqya tu au ni kitabu cha, wakati kuna baraka nyingi sana.
Tayeb.
Yaani kuna mmoja katika baadhi ya wanachuoni ametaja baraka ya Qur'ani, wengi walioshughulika na tafsiri ya Qur'ani Mwenyezi Mungu hajawaacha na baraka zake za dunia, na wanasema tutaraji Mwenyezi Mungu atupa baraka nyingine za akhera. Kwa leo moja katika baraka ya Qur'ani kumpa malipo makubwa msomaji wa Qur'ani, sio mwenye kufasiri tu, kusoma tu herufi moja. Katika baraka ya Qur'ani pia Mwenyezi Mungu kumpa mtu siha njema. Baraka ya Qur'ani kadha wa kadha. Nafikiri hapa tungefanya wakfa kidogo, na hata natamani Sheikh Al-Zubairi hapa angekuwa na nafasi nzuri. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarak. Mimi naomba nitaje baadhi ya baraka ambazo zimeniathiri sana mpaka inabidi nifanye wakfa. Moja katika baraka ya Qur'an ni ambayo imeonekana katika baadhi ya waja wema ambazo wameweza kuzitaja, wanasema baraka ya Qur'an ambao umefanya tatabu, kila ambaye amejishughulisha na Qur'ani Mwenyezi Mungu amemnyanyua. Si anaambiwa msomaji wa Qur'ani ataambiwa siku ya Kiyama kwamba soma wartaqi, iqra, kwamba wartaqi, kwamba pepo yako ya mwisho kabisa juu ni aya ya mwisho utakayosoma. Kwa leo yoyote ambaye amesoma Qur'ani akaifanyia kazi, basi Allah atamnyanyua.
Bali kuna hadithi inna Allaha la yarfa'u aqwaman wa yadha anhu al-akharin,
Bihadha alkitab aqwam. Naam, hadithi ambayo imekuja katika Sahih Muslim. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo kabisa katika baraka Qur'ani kumnyanyua mtu. Hata wewe Sheikh Ali, ya mimi nahisi kwamba hiyo ni baraka ya Qur'an.
bali mashekhe wote waliobeba Qur'an wana baraka, wana nuru.
Ahsante.
Na nuru katika baraka, Mwenyezi Mungu anakupa nuru ambayo hata hujui wewe mwenyewe hujioni, lakini ukibeba Qur'ani kama hutaiachia, lakini nayo Qur'ani hii hii ukishapewa halafu ukidharau kwenda kinyume inakuangusha.
Mimi nilikuwa natamani kidogo kwa sababu ndugu yetu mtazamaji, na hasa katika mwezi wa Qur'an, na hasa kipindi cha mwanzo hichi, hii mubarakun tungeiogelea ogelea kidogo ndio tukapiga shout.
Katika baraka ya Qur'ani pia mashekhe, watazamaji wetu, ni isma, ni kinga. Kinga ambayo kwa hakika mtu ambaye anaisoma Qur'an anakingwa na majanga mengi, matatizo mengi. Kuna sura maalum tumetakiwa tuzisome kila siku asubuhi, jioni, kama zile muawidhat, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq na ayat kursi, kul huwallahu. Suratul Fatiha ni ina nafasi kubwa sana, ni ruqya kubwa inaambiwa kwamba Suratul Fatiha. Kwa hiyo ukiangalia baraka ya Qur'ani pia ni huko kumkinga mtu na majanga mbalimbali. Kwa hiyo tuisome sana Qur'ani iwe ni kinga.
Lakini pia katika baraka ya Qur'an ni kinga hata katika nyumba, sababu watu wengi wanajisahau kwamba Qur'an ndiyo kinga yao, naenda kutafuta mafingo au tafuta nini, wakati kumbe unapoisoma Suratul Baqara nyumbani, basi huwa sheitani hakai ndani nyumba hiyo, hawezi kukaa, kwa maana chochote ambacho kinaweza kuleta madhara kwa Qur'ani, nyumba kama inasoma Qur'an ndani yake inakuwa na baraka. Lakini pia katika baraka ya Qur'an inafanya moyo wa mtu kuwa na utulivu. Yaani mimi mwenyewe binafsi nimekuta wakati kabla na mawazo, ukishika Qur'an ukisoma hali inabadilika mara moja, kuonyesha Qur'an na baraka, lakini pia inaongoza katika njia iliyo sawa sawa.
kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
Yeah.
Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Katika
Isahau shekhe,
Bali kama alivyosema Shekhe, kuna kitu kimoja, yani ule utulivu, yani ukiwa na Qur'ani unaisoma na nyumbani, hata kama husomi wewe, lakini sasa hivi kuna maendeleo haya, basi ukiwa asubuhi umefungua kanda inasomwa au yasomwa usiku mzima ile, manake Qur'ani ni dhikri, katika dhikri kubwa ni Qur'ani. Basi ile ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Pia kufungua riziki, waheshimishwa, yani waweza kwenda kaa sehemu ukaona wale watu ambao sio labda waambiwa kwamba ni mateja, basi wao pia wasaidia ulinzi wako, yani kuona kwamba huyu asifanyiwe madhara, pia ni baraka hiyo.
kabisa
kuna nukta moja pia muhimu katika hili, isieleweke baraka ya Qur'ani ni kwa kuitundika,
Kwenye gari
kuitundika.
kuiweka kwenye gari mathalan, au kwenye nyumba mtu akaitundika Qur'an. Hapana, haiwi hivyo. Au mtu akaandika aya za Qur'ani kwenye gari au kwenye ukuta wa nyumba na mfano wake, haiwi ni jambo ambalo zuri sana. Qur'ani inatakiwa isomwe, izingatiwe. Lakini mtu unaweza ukamwona kwamba anatungika au anabandika Qur'ani katika nyumba, surati Yasin, surati nini, surati kadha. Ili si sawa, si sawa kwa hakika. Labda mtu
Au kwa njia nyingine anatengeneza, anafanya kianzima, alafu anaitundika hapa mfukoni.
anatia mfukoni mwingine, inakuwa si huwezi ukapata baraka katika njia hii.
Huwezi kupata baraka katika njia hiyo bwana.
Naam.
Wa hadha kitabun anzalnahu mubarak. Sheikh, katika baadhi ya vitu ambavyo nimevishangaa na hivi ni vikubwa, moja katika baraka ya Qur'an, aliyejishughulisha na Qur'ani yoyote Allah anamfungulia maarifa sana. Yaani kuna mmoja katika baadhi ya wanachuoni ilikuwa akiuliza swali kama halijui, aambia basi niachie mpaka kesho, sababu mimi nina uradi wangu wa kusoma Qur'an kila siku, nasoma nusu ya mashaf juzuu 15 kwa siku. Yaani ni kaida yake amejiwekea hiyo. Japo inaonekana kuna katazo la mtu kusoma Qur'ani chini ya siku tatu, yani itakiwa babu kwa wiki au ndani ya mwezi. Asema mimi ninapo kusoma juzuu 15 maarifa ninayoyapata ni makubwa sana. Na kweli hata ukiangalia vijana ambao wahifadhi Qur'ani kwenye mashule au maeneo gani, utakuta kwamba wana uwezo mkubwa sana. Na hii ni baraka ya Qur'ani wallahi. Kila ukisoma Qur'ani, mimi sijaona viumbe wana akili kubwa kama wafasiri wa Qur'ani. Kuna baadhi ya vitu wanavyovidadavua mpaka unashangaa. Yote ni baraka
au kuvikokotoa.
au ndugu yangu mtazamaji, shekhe hapa anasema kuvikokotoa, kukokotoa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam shekhe.
Ila mimi nashauri kwa sasa hivi, yani hao wanaosoma Qur'ani sio kuwa wamehifadhi tu, wasome na ilmu, kwa sababu moja katika kuizingatia Qur'ani ni kuijua, kwa sababu tadabburi haiji kwamba umesoma tu, au sio? Afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubin aqfaluha.
Ama la qulubin aqfaluha.
Sasa hizi kufuli zifunguliwe kwa ilmu hizi, alafu hivi watu wanaisoma Qur'ani, kwa sababu mtu yoyote ambaye ni alimu akiisoma Qur'ani basi anapata mazingatio zaidi, pamoja na baraka ya Qur'an.
Zaid.
Lakini vijana wawe na juhudi ya vile vile kupata ilmu.
Masha. Kweli hata mashindano sasa hivi yameanzishwa mengine sasa hivi kwamba kuna mashindano ya tafsiri, yani kwamba watu wanaingia kwenye mashindano musabaka kuhifadhi, lakini sasa hivi yameanza, nafikiri tena wameanza ndugu zetu wa Kenya mashindano ya tafsiri ya Qur'an, yani maanake zinakuja mufradati zile naona katika juzuu kadhaa, kwa wale atakuwa amefanya vizuri inakuwa ni yeye ndio mshindi. Na mashekhe, naomba tuchukue mapumziko mafupi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, kwa hapa ambao tumeweza kufikia, tutachukua mapumziko mafupi, tutakuja kuendelea baada ya muda mchache. Baki pamoja na sisi, wa jazakallahu khair.
الهدى والناس آي النيرات من كتاب الله الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena na tukiwa katika mwendelezo wa Suratul An'am, ilikuwa tumesimama kwenye aya inayosema wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun, ambayo ni aya ya 155, aya 155. Shekhe, hii aya Allah aliposema kwamba ni kitabu mubarakun, lakini pia sio mubarak kwamba hivi hivi tu, fattabi'uhu mubarakun fattabi'uhu, kwamba ni kitabu chenye baraka, basi kifuateni, alafu mumche Mwenyezi Mungu la'allakum turhamun. Hii aya tumefanya wakfa mrefu sana, nafikiri tu iwe ni sababu ya kuweza kuendelea na Sheikh wangu, naomba mpiga kimya muda mrefu leo Sheikh Ali, mashaallah. Sheikh Ali Subiri.
Na
Naam, naomba mpiga kimya kidogo.
antaqulu,
Naam.
ndio Yani msije mkafikia kusema innama unzila alkitabu ala taifataini min qablina, kiasi mengineyo hiki kitabu kimeteremshwa kwa makundi mawili haya kabla yetu sisi.
Naam.
Wa in kunna an dirasatihim laghafilin, aina hali ilivyo na sisi katika kuyasoma makundi yao na vitabu hivyo tumeghafilika navyo. Au taqulu anna unzila alaina alkitab, au vile vile msije mkasema kwamba hakika sisi pia tumeteremshiwa kitabu. Lau kama tungekuwa tumeteremshiwa kitabu la kunna ahda minhum, sisi tungekuwa ni waongofu kuliko hao. Sasa Allah akasema faqad jaakum bayyinatun min rabbikum, pia nyinyi kumekuja mwongozo na ubainifu na uwazi wa kitabu ambacho ni hichi Qur'ani, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, wa hudan wa rahmatun, na ni mwongozo na ni rehma. Faman adlam mimman kadhaba biayati llah, nani dhalimu mno kuliko yule ambaye atakayekadhibisha aya za Mwenyezi Mungu, wasadafa anha, na akapotea na akaziacha. Sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina, tutawalipa wale ambao wanaopotea na kuacha aya zetu, su aladhabi, adhabu mbaya, bima kanu yasdifun, kwa kule kupotea kwao na kuacha kitabu hiki. Naam.
Nafikiri bado kiangalia hizi mtiririko wa aya na tupa taswira ya sura za Maka katika kuthibitisha wahi aliyoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jinsi kulivyokuwa na siraa, upinzani dhidi ya huu wahi, kwa sababu makafiri walikuwa wanakataa na wanaleta hoja mbalimbali kupinga Qur'an. Mara mtume ameizusha yeye mwenyewe, amesaidiana na watu wengine, mara kahini huyu, mara mshairi, mara kadha, maneno mengi ambayo walikuwa wakiyatoa kama ni hoja ya kuikataa Qur'an. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kwamba hii Qur'an katika mafuhumu ya aya hii, wao wanasema wanaleta hoja kuikataa Qur'an wakati Qur'an imeteremka katika lugha yao.
Sio kama imeteremka katika lugha za makundi mengine mawili ya Mayahudi na Manaswara, taifatain, Mayahudi na Manaswara. Lugha iliyoteremka Qur'an ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo wote wanaifahamu, wanaelewa Kiarabu fasaha wanakifahamu. Kwa hiyo huu ni mtiririko wa kuthibitisha ukweli wa wahi aliyoteremshiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jinsi ilivyopata upinzani kutoka kwa hawa ambao ni makafiri walioipinga huu wahi wa Allah. Na hii ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, tabia za watu kupinga. Kwa hiyo kuna haja kubwa pia tufahamu katika kupitia aya hizi kwamba lazima duat au walinganiaji kujipanga katika kujibu hoja za wale ambao wanaotoa hoja kutaka kupinga maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini pia ukiangalia mtiririko wa aya ni kama vile Allah anatoa udhuru mapema kwa wale ambao wamekataa, wanaikataa Qur'ani, wanamkataa Mtume, wanakataa ujumbe wa Uislamu, kwamba lau isingekuja hiki kitabu wangekuja jenga hoja siku ya Kiyama, akasema kwa nini Mwenyezi Mungu anatuadhibu sisi hatukupata chochote, hatukupata ujumbe. Ujumbe uliletewa makundi mawili yaliyotangulia, makundi Mayahudi walipata mitume mbalimbali akiwemo Musa alayhi salatu wassalam, Nasara walipata Isa. Kwa hiyo vitabu vyao vilikuja katika lugha yao, na sisi lugha yetu nyingine. Sasa sisi tutakuwa tutumia, na sisi hatukuwa tukijua, hatuwezi kusoma lugha yao. Sasa Allah akamwambia, sasa nimekujieni mauidha kwa lugha yenu mnayoifahamu nyepesi. Sasa yule ambaye atakataa sasa akajiweka mbali akajitenga na haya, basi atapata adhabu mbaya siku ya Kiyama.
Kwa hiyo ni iqamatul hujja alaihim.
Naam. Au taqulu inma unzila alkitabu ala taifatayn min qablina, ambao ni Mayahudi na Manasara, kwamba msije mkasema kwamba kitabu hichi kimeteremshwa ambacho kimeteremshwa katika makundi mawili kabla yetu sisi, ambao ni Mayahudi na Manaswara, na sisi tulikuwa ima tumeshughulishwa au pia sio lugha yetu, imeshuka katika lugha ambayo tofauti, kama alivyokuwa ametafadhali Sheikh Said hapa. Au taqulu law anna unzila alaina alkitab lakunna ahda minhum, kama tungeteremshiwa kitabu sisi ambao ni chochote cha muongozo wetu sisi, tungekuwa sisi ni wazuri kuliko wao. Na hapa ni kuonesha kwamba Qur'ani imewashukia, alafu baada hapo wakakataa. Mwisho mpaka umefika kusema kwamba Mwenyezi Mungu ikiwa anasema Muhammad ni ya kweli, tuletee mvua ya mawe au tuletee adhabu kutoka mbinguni. Kwa leo inaonekana kwamba hawakuwa na hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hoja zote zimeondolewa, zimekuwa ziko wazi. Naam. Allah akamwambia laqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, mmejiwa nyinyi na ubainifu ambao ni Qur'anul Karim, wa huda, na mmejiwa na rahma. Kisha Mwenyezi Mungu asema nani ambaye ni dhalimu mkubwa ambaye kashaletewa ujumbe alafu akauacha. Hizi aya nafikiri tunaweza tukafungia kipindi chetu kama tutazifanyia itlali ya kuziangalia kwa kina, namna gani ilivyokuwa sehemu kubwa hapa zungumza Qur'an na Taurati na Injili.
Kuna kitu hapa muhimu pia katika mtiririko wa aya hizi. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotueleza kwamba ametuteremshia Qur'an, na hii Qur'an akaipa sifa mbalimbali. Kwanza bayina, wazi, imefafanuliwa vizuri, halafu ni mwongozo, halafu pia ni rahma kwa umma. Halafu Mwenyezi Mungu huko mbele akasema faman adlamu mimman kadhaba biayati llahi wa sadafa anha, nani aliyedhalimu zaidi, aliyejipunja, ambaye amekosa kuelewa huu muhimu wa hii Qur'ani, kwamba lau kama angeifata angekuwa katika hali nzuri kabisa hapa duniani na kesho akhera. Sasa hii ni kuonyesha vipi mwanadamu anapata hasara sana kwa kuacha mwongozo wa Qur'an. Na ndivyo kwa hakika matatizo mengi ambayo yanatokea duniani hapa ni kwa sababu ya kuacha mwongozo tu.
wa kitabu hiki cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama watu wangefata mwongozo wa kitabu hiki cha Allah, pasingekuwa na matatizo katika hii dunia. Na Allah anaposema bayina, na kipindi chetu bayinat, sio ni kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu akiweka wazi wazi.
Lakini hivi kweli Sheikh Ali, mtu anaweza kuishi bila ya Qur'an, bila kitabu? Hakuna, haiwezekani. Yaani lazima kuwe kuna mfumo utafuata. Hata ukiangalia ndani ya aya za Qur'an, Sura al-Baqara, Allah alipozungumzia kwamba wanapojiwa na kitabu ambacho kinaswadikisha waliokuwa nayo, nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitabu Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamuna wattaba'u ma tatlu shayatin. Yaani lazima ukitupa kitabu lazima utatafuta kitabu kingine ufuate. Huwezi kuishi bila ya mfumo. Kwa hiyo ima ufuate mfumo mzuri ambao kama umeshuka na Qur'ani, vitabu vimeshuka katika mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vikaletwa na kwa mitume, au utafute mifumo ambayo sio ya sawa.
Na pia hawa watu wanaoishi sasa hivi ambao labda Qur'ani hawaitaki, lakini wengi utakuta wameiba baadhi ya majambo ndani ya Qur'ani, lakini kuiba kwao kutakwenda kinyume vile vile na Qur'ani. Na kama ulivyosema kwamba hakuna mtu kwa kifupi anayetaka kuishi bila muongozo, na ndio maana imepelekea watu wakakaa wakafikiria wakaifanya katiba ndio ni kitu kikubwa pengine kuliko Qur'ani. Na hii unafikiri Qur'ani imekuwa ni katiba yetu sisi Waislamu, yani hakuna ambacho kitakuwa zaidi ya Qur'ani katika miongozo na Mtume sallallahu alaihi wasallam yale aliyoyaleta. Sasa kuishi bila kuishi na kitabu cha Qur'ani kwa Muislamu au bila kwa yoyote kuiamini Qur'ani ni kwamba anaishi nje ya mfumo ambao si sahihi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba inna dina inda Allah al-Islam, akasema man yabtaghi ghaira al-islami dinan fala yuqbala minhu, kwa sababu Uislamu unabebwa na muongozo sahihi ambao ni Qur'an.
Mashaallah. Kwa hiyo mwanadamu kwa ujumla, Qur'ani ndio muongozo. Qur'an ndio imekuja ikawa ni muhaimina ala sair al-kutub. Qur'anul Karim, mwanadamu hawezi kuishi bila muongozo, na ima ufuate Qur'ani au ufuate muongozo mwingine wote, lakini muongozo ambao una baraka na khairi ni muongozo wa Qur'an Karim. Mashekhe, hapa nafikiri tutakuwa tumefikia tamati ya kipindi chetu. Tumwage mtazamaji afu tuweze ndugu yetu mtazamaji, biidhnillahi taala tumefikia tamati ya kipindi chetu, na kumaliza kipindi hichi ni fursa ya kuweza kuandalia kipindi kingine. Wa ila liqa wa sallallahu alaihi.
الهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.